Mna wewe baadaye umruhusu mke wako hata aje asali, wewe unamruhusu aende kwa waganga, na waganga wanalala na wake zenu. Huko kwa waganga wanafanyiwa vimbwanga huko, wanadhalilishwa. Anakuambia dawa ili muingie vizuri, atoe zote nguo. Anatoa gauni la kwanza, anatoa la pili, na kataita anatupa huko, na wewe ni baba huko kapo unasubiria kama mzimu hivi. Tunakwambia okoka, unasema niokoke mimi, siwezi nikaenda kwa walokole. Lakini kwa walokole tuko salama. Aliyeokoka kwanza roho. Tukilitaja jina la Yesu pepo anakimbia. Tukilitaja jina la Yesu vimbwengo vinakimbia. Tukilitaja jina la Yesu watu wanafunguliwa. Tukilitaja jina la Yesu watu wanawekwa huru. Tukilitaja jina la Yesu waliorogwa wanaachiliwa. Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Haleluya, haleluya. Wasukuma, huu sio muda wa kuendekeza kwenda Gamboshi. Sio muda, kila muda unakuta mtu amefungua tunyanya tu, anauza miwa na yeye anailiza, anatunyanya uchawi. Yaani kila kitu uchawi, uchawi, uchawi. Yaani hata akiwa na fungu la nyanya tu kadawa, mara mganga anakuambia aka kaingine meza usiongee na mtu, unakuta amenuna. Kuna mmoja alipanda kwenye gari, mganga amemwambia usiongee na mtu. Konda anaomba hela, limevimba hivi, anampa hela kwa ishara. Wanateseka hao. Saa nyingine unaambiwa ukienda kula usile hotelini, ule michembe tu, na ikiisha ulale na unatajirika. Kwani hakuna matajiri wenye utajiri wa nini? Wa masharti. Mwingine anakuambia kuna mmoja nilimkuta ana kidonda hapa aliponi linatoa manzi ili apate utajiri. Utajiri wa kweli upo kwa Yesu. Utajiri wa kweli upo kwa Yesu. Hata Mungu anaweza akakupa utajiri. Hakuna mwanadamu anaweza akatoa utajiri. Utajiri wa shetani una masharti, tena masharti mazito. Mwingine anaweza akakwambia leo hamna kulala na mke wako. Mashetani anakuambia kalale mtoni. Wanateseka hawa wasiompenda Yesu, wanateseka, wanalia hawa, hata kama wanajifanya wawezi, wanalia hawa wasiompenda Yesu, wana taabu. Kuna wengine sasa hivi usiku umeingia, anawaza nitalala wapi leo, mang'amng'amu anayawaza, anayaota, anamkimbiza, mengine anamuongelesha, mara mwingine anaota mababu yake waliokufa. Mmoja aliniambia eti babu lake lilikuwa inakuja usiku, linamwambia wewe nenda kwenye kaburi langu kalilime. Jamaa anatoka hapa anakwenda kulima. Mwingine babu alikufa zamani, anakuongelesha. Wanadamu wana taabu, lakini Biblia inasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukimwamini Yesu jioni ya leo, atasafisha maisha yako, atakupa tumaini jipya, utaanza kulindwa na yeye. Washindi wapige makofi mazuri. Lazima tuhubiri Injili, watu waache uchawi, watu waache uzinzi, watu waache ulevi. Lazima tuhubiri, watu watoke gizani, wamwelekee Mungu aliyewaumba. Haleluya! Lazima tuhubiri Injili, watu watoke kwenye matope, watu watoke kwenye vilabu vya pombe. Haleluya, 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 haleluya. Tunataka tuhubiri Injili, vijana waokoke, kwa sababu vijana shetani anawatafuta sana. Vijana wamenaswa na uzinzi, vijana wamenaswa na mapepo, vijana wamenaswa na uongo na utapeli. Jana nilikupa mfano, kuna ndugu mmoja alienda kwa mganga wa kienyeji, anakwenda kutafuta mali. Mganga akamwambia ili utajirike, kalale na mama yako mzazi. Akaenda akambaka mama yake. Yaani wewe jiulize, mwanadamu asivyo na akili.
Anakwenda kumbaka mama yake aliyemzaa ili apate mali. Yule kijana akanyemelea nyemelea, akaenda kwa mama yake, akaenda kalala naye. Mganga amemwambia utatajirika baada ya siku mbili. Baadaye polisi wakamkamata, yuko Butimba na nyia ndoo, mwaka wa 7 sasa hivi. Wewe unakataa kuokoka, unadanganywa na shetani, unafikiri kuokoka ni ushamba. Tuliookoka tuko salama. Kama hela tunayo na sisi mfukoni tunayo kama wewe. Kama ni elimu tunayo na Yesu tunaye. Au tubabaishi chochote. Kama unafikiri kuokoka ni ushamba, sio ushamba. Kuokoka ni ujanja. Kuokoka ni ujanja. Walio na ujanja ni wale ambao wameokoka, wanaompenda Yesu. Sio wewe umejaza kanisa, Jumapili unaenda kanisani lakini bado ni mzushi. Una wake wanne na unasema ni Mkristo, na unasema mbinguni utaenda. Hapo ulipo umeolewa ni mke wa nne, umevamia ndoa ya watu, na unasema ni Mkristo na mbinguni unaenda. Labda mbingu ya Morogoro. Wanaoenda mbinguni ni watakatifu, walioshinda dhambi, walioshinda tamaa, walioshinda uongo. Hao ndio watakaomuona Bwana. Hao ndio watakaomuona Bwana. Hao ndio watakaomuona Bwana. Waliojikana, walioishi maisha ya ushindi, hao ndio watakaomuona Bwana. Jioni ya leo mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunatangaza habari za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Neema imewaijia watu wa mji huu. Hii ni sauti ya Bwana kupitia watumishi wake. Unaposikia sauti ya Bwana, maisha yako yatabadilika. Ukimkubali Yesu, anabadilisha maisha yako, unakuwa mstaarabu. Watu wakiokoka, ngoja nikupe faida za kuokoka. Watu wakiokoka, hatutaona watu wanapelekana polisi, hatutaona hata mahakama zina watu. Leo unashangaa watu wanashtakiana mahakamani kwa sababu ya kampaka tu ka ardhi. Watu wanakatana mapanga kwa sababu watu hawana hofu ya Mungu. Watu hawana hofu ya Mungu. Watu wakiwa na hofu ya Mungu hawatauana. Hatutashuhudia watu wanabakana. Tutakuwa na jamii iliyostaarabika. Hatutaona watu wakiuana, hatutaona watu wakigombana. Tutakuwa na watu waliostaarabika kwa sababu wana hofu ya Mungu. Lakini watu wanapomkataa Mungu wanakuwa na roho mbaya, wanakuwa wakatili. Ndio maana kipindi fulani mlikuwa mnasikia hata mauaji ya marubino. Yaani mtu anaamini akimuua arubino eti anapata hela. Mwanadamu amekuwa kiumbe cha ajabu. Polisi watakuja hapo, watapiga doria, lakini watu wakiwa na hofu ya Mungu hatutaona wizi, tutaona jamii imestaarabika, watu wataheshimiana, watu watakaa kwa upendo. Na sisi tunachokuja hapa kutangaza, tumekuja kutangaza watu waishi kwa hofu ya Mungu, watu wampende Mungu, watu wawe na hofu ya Mungu, tuwe na wazee waliostaarabika, tuwe na vijana safi, tuwe na watoto safi, tuwe na wamama safi wasiochepuka. Unakuta kama mwanamke kameolewa hapa hapo kanawara pale kanawara, mpaka kanakuja kuleta magonjwa kwa sababu hakana hofu ya Mungu. Kwa hiyo watu mkiokoka, tunakuwa na jamii safi, tunakuwa na watu wazuri. Leo ukikutana mwanadamu, bora ukutane na simba kuliko mwanadamu. Maana ukiwa unatembea hivi usiku saa 3 unaanza kuwaza wewe ananimaliza wewe. Yaani bora ukutane na nyoka, unaweza ukamkwepa kuliko binadamu. Binadamu amekuwa mshenzi sana, amekuwa mtu wa hovyo mno, hasa asipokuwa na Yesu. Mwanadamu ambaye ana hofu ya Mungu anaweza akafanya lolote. Jamani, nyewe wenyewe si mashahidi hapa. Unafungua redio unaambiwa mtu ameua watoto 7 na yeye kajiua. Juzi tu hapo Itilima hapo jana nilikuwa niangalia kwenye simu yangu, jamaa mmoja kaua watoto wake wawili na yeye akajitandia kitanzi. Nani atakomesha haya? Kuna mwingine akiambiwa ili upate hela kakate sehemu za siri za mwanaume, anamtegeshea na kwenda anazing'oa.
Binadamu ni kiumbe cha ajabu asipokuwa na Mungu. Na sisi kilichotuleta hapa ni kuambia wanadamu waachane na giza. Tunaisaidia serikali ili tuwe na jamii bora iliyostaarabika ambayo itakuwa inampenda Mungu na Mungu anafurahishwa na jamii ya hivyo. Lakini tukiendeleza dhambi zetu, tukaendeleza ramli zetu, tukaendeleza asili zetu, tutakuwa watu wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichotuleta hapa sio kutangaza dini. Tumetangaza watu watoke gizani waijue nuru. Watu watoke gizani waijue nuru. Leo tuna mpaka maviongozi mafisadi. Mnachagua diwani hamjui Mungu, anakwenda mnaletewa hela hata za shule anazilamba zote. Si ana hofu ya Mungu. Anakwenda kufanyia umalaya Maswa huko, anaoa na wanawake wanne. Hela ingejenga kisima cha maji. Mna mtendaji mwizi, sio hapa lakini naongelea mfano sasa. Lakini mkiwa na viongozi wenye hofu ya Mungu, watawahurumia nyie, watakuwa na uchungu na wananchi. Bwana asifiwe sana. Tukiwa na mwenyekiti wa kijiji mwenye hofu ya Mungu, hatakuwa jambazi. Tukiwa na rais mcha Mungu, tukiwa na wabunge wenye hofu ya Mungu, tutakuwa na jamii inayomwogopa Mungu. Leo kila siku tunahangaika na ufisadi, mara fulani kaiba bilioni ngapi, kwa sababu watu wamekuwa binafsi, wana roho mbaya. Mtu akipata ka uongozi anajineemesha, anasahau hata waliomchagua, kwa sababu tuna jamii isiyo na hofu ya Mungu. Ndiyo maana ili tuwe na jamii nzuri, lazima tuwe na jamii yenye hofu ya Mungu. Leo ni aibu, baba zima linakwenda kuchukua mahali. Kwa mfano kabinti yako hapa, njoo mwanangu, samahani kidogo, nakutolea mfano tu. Kabinti kama hapa, li baba lenye tamaa linaozesha kabinti kama haka, nasema nipe ng'ombe yeye, alafu aka toto kanakwenda kuolewa na libabu la miaka 54. Libabu linafurahia kula ng'ombe tu, haona hofu ya Mungu. Unakuta katoto kanakwenda kuolewa na libabu, libabu lenyewe lilishakulaga maisha huko, na wewe baba, sababu humjui Mungu, unaendekeza mambo ya ajabu ajabu, katoto kako kanakwenda kufa na ukimwi. Kwa hiyo tunapokuwa na jamii inayomjua Mungu, yenye hofu ya Mungu, tutakuwa na kizazi kizuri, tutakuwa na familia nzuri. Siku moja nilienda kule mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara nikakuta dada mmoja mume wake amefariki. Zile mila zao wanamlazimisha aolewe. Yaani marehemu alipokufa alikuwa ana kaka yake mkubwa, wanalazimisha aolewe naye. Jamii isiyo na hofu ya Mungu ni hatari sana kwa afya. Watu wa mji huu tumewaletea habari njema, ukizikubali utakuwa salama, ukizipuuzia sisi hatutadaiwa damu yako. Bwana alibariki neno lake. Naomba tunyoshe mikono juu, naomba tusogee namna hii.